Inakuwaje mzee baba?
Eh bwana safi.
Bwana naitwa Hatuondoki.
Unaondoka au? Eh.
Mimi naitwa King Pusi.
Ndio.
Bwana nimekuja kumtafuta msanii huyu hapa. Anaitwa Danny Star. Ameachia nyimbo sasa hivi inaitwa Wewe.
Ah, ndio.
Wameniambia nakaa mtaani kwenu. Na mimi naimba. Mimi na mavoko zile zinatoka sio za hapa. Za kwangu zinatoka hapa.
Natokea tumboni.
Unaona? Ndio namtafuta sasa nini nifanye naye kazi.
Ndio nakusikiaga sikiaga wewe.
Unaona?
Sasa huyo jamaa bwana anakaa mbele pale.
Mambo vipi? Leo niko na one of the comedian anayefanya poa sana, wanamuita King Pusi. Yo, mambo vipi bro?
Fresh ndugu yangu.
Unaendeleaje? Naona unazidi kutokea na unazidi kung'aa.
Kama kawa, si unajua si binadamu bwana, kung'aa lazima, alafu tunafanya kazi ambayo inaonekana na watu, watu wanaangalia.
Kung'aa lazima. Okay. Okay, tukianza tu unaweza kutuelezea labda jinsi ulivyoanza kazi yako mpaka hapa sasa ulipokuwa umefikia mpaka ukapata chance ya kutusua na watu kuona kazi yako ilivyokuwa bora zaidi.
Nikianza mwanzo itakuwa story kubwa. Kikubwa tu unaweza kusema nimepambana, nimehaswa mpaka hapa nilipofika. Sio rahisi kwanza. Sababu nikianza kuhadisia nilivyoanza kupambana, da, yani kila mtu anajua sababu nishafanya interview nyingi kuhusu kupambana, hii nishapambana sana kabisa. King Pusi safari yangu ya sanaa ilikuwa ngumu kidogo. Sababu mjini hapa nilikuja nakuja kumtafuta mama nini. Nikafika. Yes, yani nimepambana tu sana bosi wangu. Nikianza kuhadisia mwanzo wa safari, unanikumbusha mbali sometimes sije nikalia hapa bro. Sababu sana yetu unajua mwanzo wa kupambana kuna dharau kibao. Yes, nimeanza kupambana nacheza kwenye mabaa.
Okay, basi kwa ufupi zaidi unaweza kutuelezea jinsi gani mpaka ulipokuwa umekutana labda na akina Hanscana mpaka ukapata platform ya kuonekana kwa kiufupi zaidi.
Ya kiufupi kuonekana kina Hanscana mmoja watu wanasupport wakubwa sana. Hata kuonekana kina Mario wasanii Country Boy ni kazi. Sio rahisi, ni kazi. Sijamfuata bro, mimi na kipaji hivi na hivi, ni kazi yangu mimi. Instagram, mimi ni dance, mimi ni dancer. Unaelewa? Nacheza dance comedy, stand up comedy. Kuna comedy ya ndani ya klabu, comedy ya ndani ya bar, comedy ya ndani ya barabarani, zote. Sasa mimi nilizitumia kupitia kipaji changu mimi. Msanii akitoa nyimbo mida hii asubuhi nafanya cover dance comedy, nikicheza na mtagi anaposti. Baada hapo akaona jamaa ana kitu. Nikapigiwa simu, mwanangu Mario nadhani alinicheck, tulikutana, da mwanangu hivi na hivi na hivi. Nadhani Mario tulikutana kwenye tuzo za Uhuru. Mwanangu vipi fresh hivi na hivi na hivi, tukayachonga. Baada hapo nikaja studio kumtembelea, ndo tukaanza kujenga connection na watu wengine baadhi. Baada ya Chibonge kutoka, kiukweli ilinipa connection kubwa. Sababu unaweza kuambia sasa hivi King Pusi namiliki production ya kwangu mwenyewe.
Okay.
Na production ya kwangu full, yani sijawahi kwenda kwa mtu tena kumwambia bro ni shoot sababu ya Chibonge. Nilipata connection, nikaenda mikoani nikafanya kitu. Hawa kina Country Boy wote ndugu zangu wananisupport kuniita kwenye show kama hivi, njoo tusupport hivi na hivi, sababu kazi wanaziona. Na kabla hajaniita nilimsupport pia. Unaelewa? Mimi nilikuwa natafuta tusu yangu mimi. Msanii akitoa nyimbo, najua msanii kuimba, nafanyaje ni support? Nitafanyaje ni ya Mitego aniweke kwenye nyimbo yake ambayo inatoka nini Mungu anakuona. Nafanya nyimbo ya naye cover dance comedy, madirector no mshuti wanaiona, tunamhitaji mtu fulani. Unajua mimi naoni yani kuna vitu tunatofautiana. Hata tukiwa makomedia ni 10, King Pusi ni King Pusi.
Unakuwa una content yako ya tofauti peke yako.
Yeah, wakinicheki, bro fresh hivi na hivi, natimba wanjani, sinaga njaa. Nikitimba mimi siangalii kwanza kulialia, mimi naangalia kazi mimi.
Okay, kuna clip yako ambayo ili trend sana ile ambayo umekaa ndani ya maji. Ni kitu gani ambacho waga yaani ukikaa mwenyewe waga unapata ideas, yaani chanzo cha idea zako mpaka unakuwa una create vitu kama vile afu vinaenda viral, waga kina yani inakujaje kujaje?
Kikubwa bro, mimi nilikuwa naimba. Mimi nilikuwa mwimbaji mpaka leo mimi naandika. Unaelewa? Lakini ndani ya harakati za maisha sometimes binadamu tunabadilika, nyota ni nyota. Mimi kuna kipindi hata nikiwa naimba hivi mchekeshaji. Unaelewa? Nilikuwa nimekaa na director yangu anaitwa Ochu. Mvua inanyesha. Nikamwambia tunafanyaje ndani ya mvua hii? Siku tatu hizi mvua mfululizo. Ochu akaniambia waza. Piga kichwa. Nikamwambia twende Tandale. Tukaenda Tandale. Kufika hivi tukaangalia, nikapigia mwanangu anaitwa Jose. Mwanangu naomba geto lako. Lina maji. Mwanangu limejaa maji. Nataka hivyo hivyo. She, tulianza kukanyaga maji kuanzia hapa. Piga hesabu ya hapa mpaka kule ndani ya Maisha Club ndani. Maji, nyumba nzima maji.
Tukaseti, nikamdirector anaanza kulialia, unajua mimi hivi na hivi, oh bwana unaingizana na tope, kiatu chake katika. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia tukaingia tukashuti kitu ngom kikatoka. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yalikuwa makubwa sana. Clip hiyo imetembea she. South Africa kwanza imeanza kuiti Nigeria. Ile clip ndani ya maji, Nigeria, South Africa, Marekani kule. Na shangaa pa wakaja kaposti bubu Tanzania, kitu kikaingia. Lakini watu wengi walikuwa wanajua sio mimi. Lakini lazima sign yangu King Pusi. Unaelewa, yani King Pusi. Yaani ukiona hiyo unajua King Pusi hapo, sign ikapita.
Okay, unajua kila mtu anapokuwa anafanya kazi yake, kuna mtu anakuwa anamuinspire. Labda wewe mtu anayekuinspire katika kazi yako kabla hujaanza comedy, labda kuna mtu ulikuwa ukimwangalia unasema mimi one day natamani kuwa kama mtu fulani. Ni nani ambaye aliweza kukuinspire wewe mpaka ukaamua kuingia kwenye swala la comedy?
Kiukubwa wapo, ni wengi.
Mfano labda nani?
Ni wengi. Mfano Mzee Marema Juto. Unajua mimi nachezaga uzee. Lakini kuna vitu fulani nilikuwa naiga kwake pia. Lakini kwa uzee wangu zamani kabla sijanyoa kipara kwa Joti. Yaani nikichukua klipu zangu za zamani ukiona tu hata wewe utasema huyu Joti. Bro, namkubali Joti sana. Yaani namkubali. Namkubali sana sana sana. Yaani namkubali Joti, yani ukiongea kuhusu Joti mimi nakuona kichaa. Sababu ni mtu ambaye mimi King Pusi mpaka niko hapa, yani same time mimi nikitaka kutunga clip nakaa naangalia clip zake hata zile zamani. Yaani kama kuna clip fulani aliyumbaga hivi, naelekebisha mimi nachapa, ninaiti. Unaelewa? Namkubali Mkude Simba, Kitale. Yaani wapo kibao tu na wakubali. Na wakubali wengi.
Hapo hapo. Basi kama mtu akiwa anakuhitaji kufanya kazi na wewe au uko chini ya management, anakupataje?
Kiukweli mimi ukiingia kwenye Instagram yangu, kwenye Instagram yangu pale kuna namba. Ukipiga pale utapata mtu muhusika, mtaongea fresh, unaelewa? Pia ukinihitaji mimi, sasa mimi nafanya vitu vingi. Mimi nafanya stand up comedy, naitwa kwenye maharusi. Usiogope kupiga namba. Usiogope sababu ukiona Instagram pale King Pusi wamefanya vitu vikibao ta nini, wewe piga tu simu itapokelewa, utaongea fresh. Sio hata ndugu yako ulikuwa unasema Bwana Bushiri.
Bwana Bushiri Dems.
Bwana Bushiri bwana ni mtu ambaye hatujui kukutana naye. Hanijui, simjui kabisa. Lakini kuna mtu kaja tu love. Inaitwa love love. English hii, yes, English come about to go tomorrow.
Alipenda kitu
Unaelewa? Love. Kuna mtu kaja anaitwa Petit Mauzo, mkongo fulani hivi anaimba kwa Kisa Nebela. Alinipa malaika, kanipa zawadi.
Malaika Band.
Nilikuwa nashuka kwenye stage akanipa, mdogo wangu chukua hii. Kuvaa hivi nikashangaa mtu kani DM star. Buk, buk, buk. Nani mtu fulani, nikaangalia kampuni yake. Nikamwambia vipi bro, safi. Sasa nani ya kuchimba chimba? Nikamkuta mtu fulani hivi yani ana vitu vingi vingi, kumbe Tanzania ashaikuja, ana support wasanii. Yeah, ni mtu fulani hivi unajua mwenye sifa mpe sifa zake. Hata kama hatujai kuonana, lakini kazi zake nimeziona. Ana support watu wengi chini pia.
Tupe kionjo kidogo hapa ili watu waweze kufurahi kwamba sasa King Pusi yuko live kabisa katika Dems International.
My name is King Pusi. Don't Ruhar never. Niko, I'm coming to nani Dems TV. Welcome to me again. Unajua Dems in Marekani. Hapa tunaongea Kiingereza. Ndugu zangu, this is mwaka 2020. Come to back King Pusi, come to me and subscribe to Dems TV Instagram. Welcome to me King Pusi, back tomorrow. Don't care.
Yeah, much love sana man.
Yeah, asante ndugu yangu. Shukrani.
Poa.